Mashirika ya misaada ya Kikatoliki kwa uratibu wa majimbo na mamlaka yanaongoza juhudi za kuwasaidia watu walioathiriwa na tetemeko kubwa la ardhi la kipimo cha 6.9 lililotokea mji wa Cebu katikati mwa Ufilipino wiki iliyopita. Shirika la Caritas Ufilipino ambalo ni tawi la kibinadamu, maendeleo na utetezi la Baraza la Maaskofu Katoliki liko mstari wa mbele katika kutoa misaada katika maeneo yaliyoathirika. Mnamo Septemba 30, tetemeko kubwa la ardhi lenye ukubwa wa 6.9 lilipiga Cebu na mikoa inayozunguka. Kitovu chake kilikuwa kilomita 19 kaskazini mashariki nje ya pwani ya Bogo City. Taasisi Filipino ya Volcanology na Seismology baadaye ilitoa tahadhari ya tsunami. Tetemeko hilo la ardhi limeripotiwa kuathiri zaidi ya familia 80,595 na karibu watu 366,360, huku mitetemeko iliyofuata ikilazimisha watu wengi kulala nje katika hali isiyo salama. Nyumba, shule pamoja na majengo ya parokia huko Cebu yamepata uharibifu mkubwa, huku umeme, usambazaji wa maji na mawasiliano ya simu bado hayajapatikana. Inasemekana kulikuwa na watu 1795 waliokuwa katika vituo vinane vya uokoaji, wakati wengine 75,227 walikuwa wakikaa nje ya nyumba zao kwa muda kutokana na hofu ya matetemeko ya baadaye. Caritas Ufilipino imeanza juhudi za kutoa msaada, kutuma mchele, maji ya kunywa na vifaa vya ukarabati wa makazi, huku timu ya tathmini za haraka zikiratibu hatua zinazofuata. Kulingana na taasisi ya Volcano, tetemeko la ardhi kati ya jiji la Bogo ndilo lenye nguvu zaidi kuwahi kurekodiwa kaskazini mwa Cebu. Tetemeko hilo la ardhi linaripotiwa kuharibu takriban makanisa matano huko Cebu. Askofu mkuu wa Cebu aliwaagiza wafanyakazi wake kukagua miundombinu ya makanisa na pia aliagiza parokia za kaskazini mwa Cebu kuacha kufanya misa makanisani hadi hali itakapoonekana kuwa salama. Papa Leo wa 14 alisali na kutoa rambirambi zake kwa waathiriwa. Pia alihakikisha ukaribu wake wa kiroho na watu wanaoomboleza kwa ajili ya kupoteza maisha na kuendelea kupata nafuu. Papa ameonyesha huruma zake kwa uokoaji wote wa tetemeko la ardhi na sala zake kwa ajili ya pumziko la milele la waathiriwa. Wakati huo huo, Baraza la Maaskofu Katoliki Ufilipino limetangaza siku ya kitaifa ya sala na toba ya umma itakayoadhimishwa kote nchini tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2025.